Moto. Mungu tunayemtumikia anayeweza kutuokoa na moto, naye atatuokoa kutoka mkononi mwako, e mfalme. Lakini hata ikiwa hatatuokoa, e mfalme, tunataka ufahamu kwamba hatutaitumikia miungu yako wala kuiabudu sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadneza akawa na ghadhabu kali sana kwa Shadrach, Meshach na Abednego, nayo nia yake ikabadilika kwao. Akaagiza tanuru ichochewe moto mara 7 kuliko kawaida yake, na kuamuru baadhi ya askari wake wenye nguvu zaidi katika jeshi lake kuwafunga Shadrach, Meshaki na Abednego na kuwatupa ndani ya tanuru iwakayo moto. Hivyo watu hawa walifungwa na kutupwa ndani ya tanuru iwakayo moto wakiwa wamevaa majoho yao, suruali, vilemba na nguo zao nyingine. Amri ya mfalme ilikuwa ya haraka sana, na tanuru ilikuwa na moto mkali kiasi kwamba miali ya moto iliwaua wale askari waliowapeleka Shadraki, Meshaki na Abednego. Watu hawa watatu walianguka ndani ya tanuru iwakayo moto wakiwa wamefungwa kwa udhabiti sana. Ndipo mfalme Nebukadneza akashangaa, akainuka kwa haraka na kuwauliza washauri wake, je, hawakuwa watu watatu ambao tuliwafunga na kuwatupa ndani ya moto? Washauri wakajibu, hakika, e mfalme. Mfalme akasema, tazama, naona watu wanne wakitembea tembea ndani ya moto, hawajafungwa wala kudhurika. Naye mtu yule wa nne anaonekana kama mwana wa miungu. Ndipo Nebukadneza akaikaribia mdomo wa ile tanuru iwakayo moto na kupasa sauti, Shadraki, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu sana, tokeni, njooni hapa. Ndipo Shadraki, Meshaki na Abednego wakatoka ndani ya moto, nao wawili wasimamizi, watawala na washauri wa mfalme wakakusanyika kuwazunguka. Waliona kwamba moto haikudhuru miili yao wala unywele wa vichwa vyao haukuungua, majoho yao hayakuungua, wala hapakuwepo na harufu ya moto kwenye miili yao. Bwana Yesu asifiwe. Tuamini na tuombe. Baba Mungu uishie milele, Mungu uliye hai, umeinuliwa juu zaidi mpaka chako cha enzi. Nikisema mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana. Baba, ni wakati mwingine Bwana nimesimama mbele ya watoto wako Jehova. Baba, ninaalika nguvu za Roho Mtakatifu, ninaalika uwepo wako, ninaalika neema yako Elishadai, ya kwamba ukanipe kibali mbele ya watoto wako Bwana. Ninapohudumu mbele yao Jehova, ninaomba Baba ukanipe kibali. Ninajua ya kwamba Bwana, kuna watu ambao tumezaliwa kwa maboma ambazo watu hawakusikia neno, watu hawakukuabudu katika roho na kweli. Wakati wa neno wanakuja na njia Bwana ambayo inaleta usingizi ndani ya watu, kuleta misukosuko hata kwa watoto. Nami nikiwa mtumishi wako ninasimama kinyume na kila mbinu, kila madhabahu zote za giza, kila maroho ambazo tumezaliwa ndani, kila madhabahu ambazo zinasimama Baba rikantarabaseketete La Mwana, Roho Mtakatifu, naomba na hata kuamini. Asante Yesu, ndio Mungu. Unastahili Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili tumelisikia, tumehubiriwa, tumefundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua historia kuhusu Shadrach, Meshach and Abednego. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba hawa watu walikuwa wakimbizi na walipoenda mahali pale Babiloni, Bwana Yesu asifiwe, Mungu akawapa kibali mahali pale, wakawa wamependwa na mfalme Nebukadneza. Bwana Yesu asifiwe, akiwa anatawala katika Babiloni. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba huyu mfalme siku moja akainua madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ambayo ilikuwa ya dhamana, ilikuwa imetengenezwa kwa dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alisimamisha, hawa watu Wakaldayo ama watu wa Babiloni, Bwana Yesu asifiwe, wakawa wanaona jinsi Shadrach, Meshach and Abednego wamepata kibali mbele ya mfalme. Maana ukisoma maandiko yanasema ya kwamba Shadrach, Meshach and Abednego ni watu ambao walijitoa kufanya kazi ambayo walikuwa wamewekwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika kiwango chao walikuwa wanafanya kazi katika uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa watu wakawa wanawachunguza, wakajiuliza wao kwa wao ya kwamba tutafanya namna gani hawa watu waweze kuuawa, ama tutafanya namna gani hawa watu waweze kutolewa kwa hiyo cheo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba na wakati waliulizana wao kwa wao, wakajua ya kwamba Shadrach, Meshach and Abednego ni watumishi wa Mungu aliye hai, ni watu ambao hawawezi kuabudu Mungu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu ambao hawatishiki. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu ambao wanatambua Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Liwe liwalo, walijua ya kwamba Mungu atawatetea. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba na wakati waliulizana wao kwa wao, wakajiuliza ya kwamba tutafanya nini ili tukandamize hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Wakajua ya kwamba siri ya hawa watu Wayahudi, Meshach, Bwana Yesu asifiwe, Abednego, ya kwamba hawa watu tukitaka tuwashike ama tukitaka tuwamalize ama tukitaka tumalize kilicho ndani mwao, Bwana Yesu asifiwe, ni tuambie mfalme ya kwamba hiyo sanamu ambayo ameinua, amesimamisha, kila mtu na aiabudu. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Naongelesha Wakristo wa leo, Wakristo wa siku hizi. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba unapata Mkristo ni rahisi sana unapoenda kuajiriwa mahali. Wengine tunaenda kwa Waislamu. Wakati unafika kule unaambiwa ya kwamba lazima usilimishwe, ukuwe Muislamu ndiposa ukafanye kazi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wako ako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tumeona Wakristo wengi. Wewe ni Mkristo lakini umejibadilisha, maana unataka ufanye kazi kwa Muislamu. Shame on you. Bwana Yesu asifiwe. Shadrach, Meshach and Abednego hawa hawakujali. Walijua ya kwamba sisi tunamwabudu Mungu, sisi ni Wayahudi, licha tumekuja Babeli, tutazidi kuabudu Mungu ambaye tunamwabudu, Mungu aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Wakajichunguza wakasema ya kwamba tuambie mfalme ya kwamba kila mtu na abudu Mungu wake, aabudu sanamu yake, na wakajua ya kwamba hapa sasa tumewamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umezaliwa katika ukoo gani, haijalishi misingi ya ukoo wenu ni gani. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi madhabahu ambayo mababu walitangulia kuinua katika hiyo jamii. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye ni mlokole, wewe ambaye ulikiri ya kwamba Yesu ni Bwana na ni Mwokozi, Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi watakutisha na nini. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukitambua nguvu za msalaba, utasimama imara, utasimama Ukimtetea Mungu, utasimama ukikiri Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema ya kwamba kila mtu aabudu sanamu, lakini Shadrach, Meshach and Abednego nao wakasema ya kwamba sisi ni watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunatambua Mungu peke yake. Hatutaabudu Mungu yeyote, hatutaabudu sanamu yeyote, hata kama ni ya mfalme, hata kama tuko katika ofisi ya mfalme, hata kama mfalme ako na cheo gani, hata kama haijalishi atasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba na hawa watu walikuwa wanaangalia Shadrach, Meshach and Abednego kwa karibu sana. Wakati wanacheza ama wakati wanaanza kuimba hizo sifa zao, Bwana Yesu asifiwe, ndiposa wakaabudu hiyo sanamu. Wakaangalia, wakaangalia, hawakuona Shadrach, Meshach na Abednego wakiabudu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba na wakaenda kwa mfalme, wakamwambia mfalme ya kwamba mfalme, kuna watu ambao umeweka katika hili jimbo na umewaweka katika viwango, na hawa watu ni Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa Wayahudi hawaabudu Mungu wako, hawaabudu sanamu yako. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba Shadrach, Meshach and Abednego wakaletwa mbele ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Na walipoletwa mbele ya mfalme, maandiko yanasema ya kwamba mfalme alikuwa amekadhabika sana, alikuwa amekasirika, maana hakujua ya kwamba Shadrach, Meshach and Abednego wanaweza kukataa kuabudu sanamu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na walipoletwa mbele yake, maandiko yanasema ya kwamba mfalme akawauliza Shadrach, Meshach and Abednego, je, mmekataa kuabudu Mungu wangu? Mmekataa kuabudu sanamu yangu? Na nimewaambia kutoka sasa hivi ya kwamba wakati mtasikia zeze, vinubi, kila aina ya ala zikichezwa, muabudu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi nafurahishwa sana na Shadrach, Meshach and Abednego. Bwana Yesu asifiwe. Shadrach, Meshach and Abednego, je, wanapatikana ndani mwetu? Watu ambao wanaweza simama kitete, tuseme kitu imefanyika mahali hapa na mtu akuje hata na bunduki hapa na aseme ya kwamba kama hautasimama na mtumishi Alex, Bwana Yesu asifiwe, mnapigwa risasi. Na kuambia saa hii utapata kila mtu anatorokea uhai wake. Si ni ukweli? Mtu atasema, mimi nililetwa na rafiki yangu, mimi nilikuja tu kutembea mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Shadrach, Meshach na Abednego watasimama imara na waseme ya kwamba sisi tunashiriki mahali hapa, na huyu ndio pastor wetu, huyu ndio bishop wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi katika maboma zetu tunaambiwa ya kwamba usiposhika hizi vitu, usiporithi hii mambo ya babu ama ya baba, hautazaa? Na unasema ya kwamba kwa sababu sitazaa, wacha tu nishike. Hata Mungu anajua tu, Mungu anajua tu wapi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua wapi? Kama alikuita na amekuinua, na wakati uliokoka alikutoa katika misingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini usisimame imara na useme ya kwamba licha mtanifunga, lakini ninaye muabudu atanifungua kwa mikono zenu? Bwana Yesu asifiwe. Shadrach, Meshach and Abednego hawakujalishwa na maneno ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Na hawakumuogopa kwa sababu ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Walisema ya kwamba hatuwezi kujidanganya ya kwamba wakati music itaanza tutaabudu miungu yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuambia wasiwasi ya kwamba na ijulikane hatutaabudu miungu zako. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaabudu miungu zako. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Wakati Nebukadneza anasikia hivyo, maandiko inasema ya kwamba yani anakadhabika sana na anashikwa na hasira. Bwana Yesu asifiwe.
Tuliwa nalo. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema ya kwamba liwe liwalo. Bwana Yesu asifiwe. Hatujalishi, hatuogopi moto wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na ijulikane ya kwamba Shadrach, Meshach na Abednego hawakuabudu Mungu wako. Hata kama Mungu atashuka atuokoe katika tanuru la moto. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hatatuokoa katika moto, Bwana Yesu asifiwe. Na ijulikane ya kwamba tukakuwa na vijana watatu ambao ni Shadrach, Meshach na Abednego. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao walikufa katika tanuru la moto kwa sababu hawakutii mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu abaki kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, sisi ni Wakristo. Wakati tumeokoka, ndio tumezaliwa katika jamii ambazo ziko na vifungo, ambazo ziko na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tunaogopa hata kwenda ushago, maana tutakutana na wachawi watatufunga. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hata tukienda ushago tunafika usiku. Bwana Yesu asifiwe. Ili ikifika asubuhi umevaa matambara. Bwana Yesu asifiwe. Enda ushago mchana, enda umefanya shopping imesimama hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu aliye ndani mwako ni mkubwa kuliko hawa wachawi ambao unaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Enda na imani, wewe ambao unaogopa.
Oh, yes, yes, yes.
Enda na imani mahali ambapo unaona ya kwamba huwezi ukaenda, mahali ambapo unaogopa. Wengine wanasema ya kwamba tukienda tunatoka huko tukiwa wagonjwa. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Mungu wako ako wapi? Mungu wako ako wapi? Mungu lazima aonekane kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninayewahubiria wapendwa, nilikuwa ninaenda nyumbani, nikifika kwetu watu wanajaa kwa nyumba. Lakini after a few days nikirudi huku mimi ni mgonjwa sana. Nikafika mahali mume wangu akaniambia kama kwenu utakuwa unaenda unatoka huko umegonjeka, watoto wamegonjeka. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Usiende. Bwana Yesu asifiwe. Mama mkwe akaniambia, na kama unataka kwenda kwenu, wewe enda peke yako, wachana na watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku moja wakati nilijua neno, neno likaniweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Na nikajua nimepewa nguvu na uwezo na mamlaka ya kukanyaga juu ya nge na nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio wakati nilienda kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati waliingia kama kawaida, maana uko na chai, watakunywa soda, wakakuja wakaanza kusema, he, tena umerudi, tulikuwa tunafikiria watoto utapiga tu simu amekufa. Nilitoka nyumbani kama watoto wako hali mahututi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati niliingia katika hilo boma, niliingia na moto. Niliingia nikiwa si ule mtu wamezoea. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kutangaza. Bwana Yesu asifiwe. Kila roho, kila mchawi mahali ameketi, nalika moto sasa na ianze kumlamba kila madhabahu ya giza, kila madhabahu ya wachawi, watu ambao wanajifanya wanakuja kunisalimia, kumbe wananiwekea uchawi, waanze kuchomeka, waanze kuchomeka. Bwana Yesu asifiwe. Wakajiuliza, huyu naye siku hizi ako namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Huyu naye siku hizi alienda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Walipoketi wananiuliza hivyo, nikawaambia sasa wacha niwaambie ukweli, kwa sababu mlikuwa mmenizoea. Leo hii mimi ni mtu mwingine tofauti. Kama ni macho mnatumianga kuroga watoto wangu, na hiyo macho ninaweka moto. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mikono mnawasalimia na mairisi na mnaanza kuchomeka. Bwana Yesu asifiwe. Kitambo nimaliza kuongea, kila yani mtu alianza kutoka one by one. Bwana Yesu asifiwe. Na kuanzia hiyo wakati nikifika nyumbani, nikiingia tu hivi, nikipata watu wamejaa kwa compound ama wamekuja kutembea kwa hilo boma, ninawapitanga straight, naingia kwa nyumba, nimeanza rakatatatatatatata.
Kitambo niseme amen niende niwasalimie, walienda kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Mungu aliye ndani mwako atambulike. Instead ya wewe kuogopa wachawi, wacha mchawi akuogope wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mchawi akikuona, unaona anaanza kuhangaika. Unashindwa, huyu mtu alikuwa ananipenda tunasalimiana. Mbona siku hizi hawezi nisalamia? Unajiuliza maswali. Bwana Yesu asifiwe. Wewe shukuru Mungu maana chenye kiko ndani mwako hamwezi ambatana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba mfalme alichukua watu wazito, watu ambao wako na nguvu, na akawaamrisha kwamba chukua Shadrach, Meshach and Abednego na muwafunge pamoja na muende muwatupe katika tanuru la moto. Bwana Yesu asifiwe. Muende muwatupe katika tanuru la moto. Bwana Yesu asifiwe. Kinachonifurahisha ni ya kwamba hawa maadui waliojiona wako na nguvu na wakaona ya kwamba wako na uwezo wa kushika Shadrach, Meshach and Abednego, watumishi wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Waende wawabebe, waende wawatupe katika tanuru la moto wawamalize. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba kabla ya Shadrach, Meshach and Abednego kuingia katika tanuru la moto, Bwana Yesu asifiwe, ile miale ya moto iliyokuwa mahali pale ilienda kumaliza hao maadui. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa siku hii ya leo ninakutangazia wewe ambao maadui wamekuzunguka, ambao maadui wanakupangia njama ya kwamba hiyo mashimo ambao wanakuchimbia uingie, watangulie. Bwana Yesu asifiwe. Wanaotaka wewe uende ulazwe kwa hospitalini, wao watangulie. Bwana Yesu asifiwe. Wanaotaka upate ajali, wakati wanaenda kupanga hiyo ajali, hao wapata ajali. Bwana Yesu asifiwe. Kwani tunaabudu Mungu gani? Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu amekufa? Mungu wetu ako hai. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ako hai, ameketi katika kiti chake cha enzi, ameona uaminifu wako, anaona jinsi unamtumikia, hawezi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kila adui wa kila mtu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ninatangaza siku ya leo, adui wa mtu mahali hapa, yule ambaye anapanga njama mbaya kwako, yule ambaye anakupangia kifo, yule ambaye anakuchimbia makaburi, yule ambaye anakuandalia meza ya kwamba uishi katika machozi, aanze kulia mwenyewe. Aanze kulia mwenyewe. Mwenye anapanga ya kwamba ndoa yako iishe, yake itangulie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba wale watu ndio walitangulia kukufa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati walikufa, Shadrach, Meshach and Abednego wameingia katika tanuru la moto. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wameingia katika tanuru la moto. Na maandiko yanasema ya kwamba mfalme aliamrisha waongeze moto mara 7. Bwana Yesu asifiwe. Wameingia ndani ya tanuru la moto, lakini maandiko yanasema ya kwamba na walikuwa wanatembea ndani ya moto, hawaonyeshi dalili yeyote ya kwamba wanaungua, ya kwamba wanachomeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale maadui ambao wanafunga kazi yako ya kwamba uishe uishe, utembee maisha ya upweke, utembee maisha ya umasikini, urarukiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waone uking'aa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakupigie saluti ya lazima. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanapokuangalia wanashindwa, na huyu si tulifunga asifanye kazi. Naona tu venye anarembeka, anashuka smart, anavaa smart, angalia kiatu, wanashangaa, si tulimfunga. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio Mungu tunamtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Wamekurushia maroho za magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanatarajia waone ukikonda, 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 umelazwa mahali pale kwa hospitalini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanapokutana na wewe umenona kuliko hao. Licha Ndio unagonjeka, lakini umeng'ara. Sijui kama mtu ananielewa. Ndio hauna kazi, lakini umeng'ara kuliko yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hauna mume, lakini watoto wako wanakula na kusaza kuliko wao. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa ndani ya shida, Mungu anapatikana ndani ya shida. Bwana Yesu asifiwe. Usifikirie kwamba kama uko ndani ya shida Mungu amekuacha. Bwana Yesu asifiwe. Shadrach, Meshach na Abednego, maandiko yanasema walikuwa wametupwa katika tanuru la moto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakiwa katika tanuru la moto, mfalme anaangalia kwa karibu hivi, anachungulia aone wakiungua, wakisema mfalme tutoe tuanze kukuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanaona tu wana bounce tu na moto inawaka. Bwana Yesu asifiwe. Ni hali gani uko ndani mpendwa? Ni shida gani unapitia ndani mpendwa? Usitembee kama kana kwamba mtu mwenye uko ndani ya shida. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mwili inauma, usitembee kana kwamba mwili inauma. Tembea na nguvu. Aliyekuroka huyo, aliyekutupia magonjwa, ashangae huyu mtu mimi nafikiria nimemfunga. Tunafikiria tumefunga miguu haziwezi tembea. Ukikuja kanisani ruka, rukia Mungu mpaka washangae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba na wakati mfalme aliona ya kwamba hawa watu tuliwatupa wakiwa watatu, na huyu wa nne ametoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Walikufunga wewe peke yako, lakini ukiwa ndani ya hiyo hali kuna mtu ako kando na wewe. Ndiposa hauparari, ndiposa hujalazwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa haulali njaa, na hata kama unalala njaa umenona kuliko yeye mwenye anakula vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu ako karibu na wewe. Kama hawezi kuwa karibu na wewe hutang'ara. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wapendwa, wakati unatembea huku nje unaona mtu anasema kwamba dada, unafanya kazi gani siku hizi uko smart mpaka unashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Ati si unitafutie kwa kazi, mpaka unashangaa sina kazi, lakini mtu anasema niko smart, nimtafutie kazi. Unaambia tu Mungu asante, maana ameshuka ndani ya tanuru. Bwana Yesu asifiwe. Ameshuka ndani ya tanuru. Wale ambao walitarajia ukufe wanakuona unatembea tu, wanashangaa huyu mtu tulimzika, mbona anatembea? Wanashangaa huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Tulifunga milango za kazi zote, na hata wakiangalia kweli hauna kazi, lakini unang'ara. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio Mungu tunataka, huyo ndio Mungu tunamtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Utang'ara ukiwa ndani ya Yesu, utang'ara Yesu akiwa ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Maana mfalme alisema tuliwatupa watu watatu na huyu wa nne anaonekana kama malaika. Bwana Yesu asifiwe. Malaika hatakuacha, atakulinda katika kila hali ngumu, atakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba na wakati aliona ya kwamba hawa watu ni wanne, alisonga karibu sana na akapaza sauti yake na akaita ya kwamba Meshach, Shadrach na Abednego, watumishi wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Tokeni nje. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wale watesi ambao wamekuhangaisha. Bwana Yesu asifiwe. Watesi ambao wanakandamiza maisha yako, hao hao ndio watakuja kwako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu wameona nguvu zao haziwezi linganishwa na nguvu zilizo ndani mwako, ama miungu zao hazilinganishwi na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Watakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na waseme ya kwamba hakika huyu Mungu ambao unamtumikia ni Mungu aliye hai. Mungu wako atatambulika kwa matendo.
Bwana Yesu asifiwe. Wakristo tusimame imara. Licha tunapitia changamoto, simama imara. Licha umekataliwa, simama imara. Licha unapangiwa njama mbaya, simama imara. Mungu anaangalia uaminifu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukisimama imara na umtazamie Mungu, hawezi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba na wakati walitoka nje, naye Nebukadneza akaambia watu wake ya kwamba jameni, Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego ni Mungu aliye hai. Na kila mtu ambaye alipanga njama mbaya kuhusu hao wote waliangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Mungu ambaye unamtumikia katika roho na kweli afungue njia kwa ajili yako. Watesi ambao wako mbele zako watambue kwamba Mungu ambaye unamtumikia ni Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Na adui wako wote ambao wanafanya maisha yako yako vile ilivyo leo, Mungu awaondoe. Bwana Yesu asifiwe. Maana maandiko inasema ya kwamba mfalme aliwaweka pamoja wale ambao walienda kinyume, wale ambao walipanga njama mbaya kuhusu Shadrach, Meshach na Abednego, akaamurisha hawa watu wote wauawe. Bwana Yesu asifiwe. Na kila adui wa maisha yako Mungu amuondoe. Haijalishi amepanda nini kwa maisha yako. Haijalishi umepelekwa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni kwa nyungu wamekuweka. Haijalishi ni kwa bahari wamekupeleka. Haijalishi nyoka zinalalia picha zako. Leo tunatuma radi ya Mungu. Leo tunaitisha radi ya mbingu ikashuke mahali pale, ikapasue hizo miungu, ikapasue hizo nyungu, ikalambe hizo manyoka, ikalambe hizo manyoka, ikalambe hiyo majini. Wengine wamepelekwa baharini, wengine wamepelekwa kwa madevil worshiper. Siku hii ya leo natangaza moto, kila mtu asimame katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaitisha moto. Baba, ninaitisha moto. Shuka kwa moto sasa. Shuka kwa moto sasa. Shuka kwa moto sasa. Anza kufanya upelelezi. Anza kufanya upelelezi. Kila mmoja mahali hapa ambaye ameshikwa maisha, ambaye amefungwa maisha, ambaye amekamatwa, radi ya moto wa mbingu na ianze kutembea. Moto wa mbingu na ianze kutembea, ikamata hizo maroho, ikamata hizo nguvu, ikamata hizo madhabahu ambazo zinakandamiza watoto wa Mungu. Sasa katari maseketari basi, katika jina la Yesu Kristo. Baba tembea sasa. Baba tembea sasa. Baba tembea sasa. Fungua watoto wako, fungua watoto wako, fungua watoto wako ambao wamefungwa Baba, wafungue sasa. Anza kuwafungua, anza kuwafungua. Kila kamba ambayo imeshika maisha yao ianze kukatika, ianze kukatika, ianze kukatika, ianze kukatika. Kila mchawi ambaye ameshikilia huduma wao, maisha yao, afya zao, waanze kuchomeka, waanze kuchomeka, waanze kuchomeka katika jina la Yesu. Baba, ninaitisha moto, moto wako Bwana, moto ambao unalamba kila vinyako, moto ambao unalamba kila vifungo, moto ambao unalamba majini, ianze kutembea, ianze kutembea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu, naalika nguvu za Mungu mahali hapa, nguvu za Mungu mahali hapa zikaanza kutanda katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tembea mwenyewe, tembea mwenyewe Baba, tembea mwenyewe Jehova. Fungua watoto wako Baba, waliofungwa Jehova, waliotasa waanze kufunguliwa, waliotasa waanze kufunguliwa, waliotasa waanze kufunguliwa, wafunguliwa sasa, wafunguliwa sasa. Waliofungwa kindoa waachiliwe sasa, waweke huru kwa jina la Yesu, waweke huru kwa jina la Yesu,